Sehemu kubwa inakwenda kununua mobile testing lab. Na zikishanunuliwa maana yake ni nini? Lazima tutaziweka kwenye national parks zetu. Mtalii apime huko huko, majibu apate.
Ni Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Damas Ndumbaro hapa akitoa ufafanuzi wa jinsi wizara hiyo itakavyotumia shilingi bilioni 90.2 ilizopewa kutoka kwenye fungu la fedha za mapambano ya Uviko 19 kutoka Shirika la Fedha Duniani IMF katika mkutano wa wadau wa sekta ya utalii. Taarifa hii inaletwa kwako na mimi Shehani Mzaina. Dr. Ndumbaro amesema sehemu kubwa ya fedha hizo zitatumika kwa ajili ya kununua vifaa vya kupima ugonjwa wa COVID-19 pamoja na kuboresha miundombinu katika maeneo ya hifadhi, ikiwa ni pamoja na kutoa mafunzo kwa wadau wa utalii wakiwemo madereva wa magari ya utalii, waongoza watalii, wabeba mizigo pamoja na wahudumu wa hoteli za kitalii.
Fedha hii ya IMF sehemu kubwa inakwenda kununua mobile testing lab. Lazima tutaziweka kwenye national parks zetu. Mtalii apime huko huko, majibu apate huko huko. Kuboresha miundombinu. Sehemu kubwa ya fedha hiyo tutaitumia kwenye kuboresha miundombinu. Barabara ikiwa nzuri, wewe ambao una hoteli yako kule ndani utafika kirahisi. Mtalii atafika kirahisi, atapenda na kuja. Lakini sio hilo tu, kufungua njia nyingine nyingi. Kwa mfano, unapoongelea Nyerere National Park, yaani lile lipaki ni likubwa sana. Unaweza ukaingilia mkoa wa Pwani kwa njia zaidi ya 4 kwenye mkoa wa Pwani. Unaweza ukaingilia mkoa wa Morogoro kwa njia zaidi ya 8. Unaweza ukaingilia mkoa wa Lindi kwa njia zaidi ya 9. Unaweza ukaingilia mkoa wa Mtwara, mkoa wa Njombe au mkoa wa Ruvuma. Sasa Morogoro ya Kusini, Njombe, Ruvuma, Mtwara na Lindi hakuna njia. Hata kufanya conservation ni ngumu. Hizi fedha tunazipeleka sehemu kama hizo.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa taasisi ya sekta binafsi Angelina Ngalula amemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kujitoa kusaidia sekta ya utalii nchini.
Tunaomba pia pongezi zetu uzifikishe kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa niaba ya sekta yetu ya utalii. Kazi kubwa ameifanya katika kipindi cha miezi 6 alivyoingia madarakani. Tumemwona jinsi anavyoipigania sana wizara yetu, na juzi tumeona alivyojitoa kwenye Royal Tour. Amefika maeneo mbalimbali, amefika kwenye milima. Hiyo yote ni katika kutupigania ili tuweze kustawisha utalii wetu.
Kuboresha miundombinu. Sema destination nyingi hazina miundombinu. Kwa mfano unakuta kwenye circuit zingine, kwa mfano circuit ya kusini kule kwa Mwalimu Nyerere, kule mbuga ya Mwalimu Nyerere, Selous, Ruaha, kule magari kuingia kule ni shida sana ukilinganisha na huku kaskazini. Kwa hiyo ilikuwa na, lakini pia unasisitiza kwamba hata sehemu hizi za kaskazini miundombinu bado haitoshi. Lakini pia mingine iliyopo bado haiko kwenye standard nzuri ukilinganisha na nchi zingine ambazo zinatoa huduma hizo za utalii. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama inawezekana hizo fedha zitumike pia kuboresha hiyo miundombinu. Lakini wametoa specifically kwamba kwa mfano viwanja vya ndege, barabara, madaraja.
Katika mkutano huo wadau mbalimbali wa utalii wameshiriki, wakiwemo Chama cha Waongoza Watalii, Baraza la Biashara la Taifa, Taasisi ya Sekta Binafsi, Chama cha Wadau wa Utalii wa Utamaduni pamoja na Chama cha Mahoteli Tanzania. Hii ni Toka Zamani TV, mimi ni Shehani Mzaina. Asante kwa kutuchagua.